Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka _255 kwenye mic, na siku ya leo bwana naishi na Dogo Zuu, okay? Kwenye bonge la exclusive interview, make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Zuu, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Mishe vipi?
Fresh.
Sana. Harakati nini?
Fresh tu.
Fresh tu.
Yeah.
Pendeza sana leo.
Asante.
Hongera bwana.
Asante.
Labda kuanzia juu mpaka chini hapo umevalia shilingi ngapi?
Kama 300,000.
Kama 300,000.
Yeah.
Mm? We, sije ikawa umeongeza sufuri, maana wasanii mnasifika bwana.
Wenyewe upige hesabu.
Au sio? First time mnakutana na Nyago ilikuwaje?
Yaani mimi kutana na Nyago baada ya kushuti Bilombe.
Okay.
Yeah. Akampa hii show alimpa Nelly.
Okay.
Nelly akanitafuta mimi, akamwambia kwamba anatafuta wanawake wanne. Yeah, Nelly mwenyewe akanitafuta mimi, akaniambia kwamba Nyago atafuta wasanii wa kike wa kuimba naye.
Okay.
Mimi nikaona hapo ndo penyewe.
Nafasi, au sio?
Ah, sasa nikaichezea.
Kwenye Bilombe ulionekana kama dancer mle, ilikuwaje kwaje kwanza mpaka ukajiunga pale?
Ya, kama unavyoona mimi zamani nilikuwa dancer.
Okay.
Ya, lakini baada ya yani Bilombe ilikuwa video yangu ya mwisho kidance. Ya.
Kwenye ngoma nyingi sana upo na Nyago, why?
Kama ngoma ngapi?
Kama mbili.
Ya, si ni mbili tu.
Mbili mbili ndogo. Kwa nini usifanye na wasanii wengine?
Ah, hizi zinatokea tu tufanye, lakini na wasanii wengine nafanya.
Okay. Muziki bila kutukana hauwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Ah, inawezekana lakini si unajua kama muziki ni kiki.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini ndani ya kiki au vipi? Hivi Zuu nani?
Ah, so kama unavyoniona tu. Tu simple sana.
Yes.
Yeah.
Bimdadazi wengi au tuseme wasanii wengi wa kike kwenye industry ya muziki, sawa? Inakuwa ni vigumu sana kumaliza miaka miwili wapo kwenye muziki nini, baadhi wanaolewa, baadhi wanaambulia ujauzito kama hivyo. Labda kwa Zuu tutarajie nini?
Yaani chochote kitakachotokea tu mupokee tu, cause mimi sio wa kwanza, mimi sio wa pili. Lakini mimi siamini kama miaka miwili sitofikisha, siamini hivyo.
Okay.
Natarajia hata miaka 7. Yes.
Lakini baadhi ya wazazi baada ya matukio haya kuwa yanatokea mengi sana, sawa, amini kuwa msanii amalizi miaka miwili kwenye game, anaolewa, anapata ujauzito, zaidi sana kwa watoto wa kike. Wazazi baadhi wamekuwa wakigoma kabisa watoto wao kufanya mziki. Labda kwa upande wako ikoje? Baba mama wana support?
Mimi kwanza mamangu yani au babangu hawana uamuzi wote wa kunizuia mimi kuimba. Cause mimi nilianza kwanza kudance, washazoea ni kazi yangu.
Okay.
Na sikubeba mimba, hasa kuna wengine tulikuwa tuna dance nao wote waliolewa, mimi nikabaki.
Yes.
Before tena nikaimba, wengine pia wakaolewa tena niko pale pale. Alafu bahati nzuri naendelea na shule ndo wanataka. Yeah.
Labda kwa bimdadazi au tuseme dada wetu wapenzi hawa, okay, ambapo yupo Rechopian pamoja na Huba. Okay, tunaelewa kwenye industry wamejitahidi sana kwenda mbele, lakini ndo hivyo nini, labda shortcut ndo imetokea afu walipi la kuambia hapa live?
Yeah, imetokea kwao tu, naomba tu pole.
Pole.
Yeah.
Au sio? Hivi ni kiasi gani cha mahari ambacho kinahitajika nyumbani kwenu ili kumchukua Dogo Zuu?
Amna, mimi sijui, mimi sijawa na mpango huo kabisa.
Labda kwa upande wako wewe kama unavyojiona, sawa, bila shilingi ngapi uweze ukatoka nyumbani?
Kama milioni 20.
Milioni 20.
Yeah.
Milioni 19 penyewe ung'oki.
Amna.
Labda tusiende sana huko Imbobo, okay? Tunaelewa kuwa msanii unapokuwa na kazi yako, anayeandaa zile location hapa ni hivi ni hivi ni hivi ni director, okay? Labda ni sini zipi ambazo ukipangiwa Zuu kama Zuu huwezi ukacheza?
Ni kama yaani mimi nacheza sini yani kama wimbo ulivyo. So huo wimbo haufanani hata kushikwa, wimbo haufanani mapenzi, tuje tufanye mapenzi kwenye wimbo. Yeah, lakini kama wimbo una hisia kweli nafanya. Na kama ni wimbo uko kibangi bangi naenda hivyo hivyo.
Asema kuna kapo 4, sawa, ambazo unataka kwenye hizi kapo 4 hizi unichagulie kapo yako pendwa kabisa ndani ya mwaka wa 2023, sawa. Kapo ya kwanza ni kapo ya Follow Bugatti na Ami Queen. Kapo ya pili ni kapo ya Rich Quello pamoja na Huba, alafu kapo ya tatu ni kapo ya Avri pamoja na Mchina The Boss Lady, na kapo ya nne ni Emoda pamoja na mke wake. Labda kapo ipi ambayo inakuvutia sana?
Ah. Mimi kwanza napenda kapo ya Moda. Naipenda.
Kapo ya Emoda unaipenda sana?
Yeah, pia na Simba.
Pia na Ave Simba.
Kwa nini hizi mbili umeziacha?
Mimi kapo ya Rich Quello na Uba mimi sijaipenda kivile.
Hujaipenda kivile?
Yeah.
Labda sababu ni ipi?
Na kama hawaendani.
Hawaendani.
Yeah.
Kivipi yani hawaendani? Mwanaume ameingia sehemu ambayo sio sahihi au mwanamke ameingia sehemu ambayo sio sahihi?
Pigo za Rich na pigo zake naona kama tu haziendani.
Yes.
Yeah.
Labda kapo ya CEO wa True Music sasa ambaye ni Follow Bugatti Couple Matete pamoja na Ami Queen.
Hizo ndo aso.
Uelewi?
Sielewi kweli.
Hey, kweli?
Yeah.
Ami Queen kama Ami Queen, okay, tunaelewa kuwa ni bimdada ambaye yupo busy sana, anajaribu sana kumpromote mume wake, sawa, ambaye ni Follow Bugatti Couple Matete. Labda kwa upande wenu ninyi tutarajie kipi? Maana huko kitaa watu wanaamini kuwa wewe na Nyago mpo kwenye mahusiano, iko poa?
Mimi siamini hivyo.
Okay.
Yeah, mimi siamini.
Hawaamini hivyo.
Yeah.
Lakini yupo bro from another mother ambaye ni Neli wangu, okay? Kuna post ambayo aliweka kwenye mtandao wa Instagram, sawa? Afu akawa amepost exclusive interview ambayo mlifanikiwa kufanya mkiwa pamoja na Nyago. Yeah. Afu pale aka comment kuwa huyo asipo nani, huyo mtoto wa kike itakuwa sio yule Nyago nayemjua mimi. Labda na lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV?
Sio wa kwanza kuongea hivyo. Yeah, wengi wanaongea hivyo kupitia mimi na Nyago. Wakiona picha, wakiniona na Nyago wanaongea vingi, mara tunatoka naye.
Okay.
Lakini mimi sina cha kuongea.
Yeah.
Ni muda wao tu waongee wanavyojisikia. Yeah.
Dogo Zuu kama Dogo Zuu, tunaelewa kuwa mwaka 2023, sawa, kila msanii amejiwekea target ya kufanya kazi vilivyo. Kila msanii anafanya kazi kwa kujituma akiamini kuwa mpaka Disemba huko, sawa, atakuwa amefanya makubwa sana. Labda kwa upande wako umejiandaaje na lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi naweza kuambia kwamba mwaka 2023 nimejipanga vya kutosha. Alafu tena nitabadilika sana. Kama unavyoona style, pigo, lazima ni change. Mwaka mpya na mambo mapya.
Mwaka mpya na mambo mapya, sio?
Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Yes, asante sana kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwana Mboka _255 kwenye mic, nilikuwa na my sister from another mother ambaye ni Dogo Zuu. Tunawapenda, alafu tunawatakia wapambanaji wote ambao wapo kitaa mwaka mzuri, mwaka wenye mafanikio. Bye. Shika.